Asante ndugu mtazamaji ambaye upo mbele ya chaneli yetu hii ya Sessan Media, ambaye nazungumza na wewe naitwa Pascaldaniel Kang'iria, ni daktari wa afya ya akili, napatikana Arusha Ngaramtoni. Ninakuja kwenu kuzungumza machache au kupeana taarifa za msingi kuhusu mambo mbalimbali ya afya, hasa afya ya akili ambayo mtakubaliana na mimi kwamba kwenye jamii yetu ya Tanzania uelewa wake bado sio mzuri, uelewa wake bado sio mkubwa, na watu wengi hawafahamu mengi kuhusu afya ya akili. Na hata ikitokea mtu anapata hii changamoto, namna wanavyoshughulika naye sio katika namna ya kusaidia mtu huyo kupona na maisha kuzidi kuwa sawa sawa. Sasa kama miili yetu inachoka, hata akili zetu pia huwa zinachoka. Wakati mwingine miili yetu huwa inaugua, tunaenda mpaka hospitalini, tunapimwa, tunaonekana tuna maradhi na tunaonyesha dalili mbalimbali. Kwa kama miili inaugua, hata akili zetu pia zinaugua. Ukiishi katika maisha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, tutaugua mengi sana katika miili yetu. Na hivyo hivyo pia tunapokuwa tukiishi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka 12, tutaugua mengi sana ya akili. Na mtazamo wa jamii siku zote ni kwamba kipaumbele kipo sana kwenye afya ya mwili. Tutajenga mahospitali, tutaweka muda wa kuona wagonjwa, lakini mtu anayepitia changamoto ya akili hatujawahi kufikiria kufanya mbinu makini ya kusaidia huyu mtu kuweza kupona. Lakini mimi kama mtaalamu napokuwa nikizungumza swala hili, nataka tutengeneze msawazo, kutengeneza dhana halisi ya kusaidia jamii kuweza kuwa sawa sawa. Kwa kuwa watu wanachoka mwili na roho, kama mahali fulani tumekuwa tukiona, sasa ile roho inayochoka ndiyo akili yenyewe inachoka. Na tunaamini kwamba akili ikichoka tena, wewe tena ubinadamu wako unaingia dosari. Na tutakuja kuona huko mbele vitu gani vinachosha akili, kwa nini tunaugua akili, na tukiugua akili tunafananaje, na umaridadi wetu unakuwaje. Sasa nataka tukubaliane haya machache yanayokwenda kuzungumza. Watazamaji wangu, ninyi wote mnaishi kwenye familia na mmetoka kwenye aina za familia mbalimbali, ambapo kulikuwa kuna baba, kuna mama, wengine mmeoa, wengine mmeolewa, lakini pia wengine mnaishi na watoto wenu ambao mnawakuza watoto wenye rika tofauti. Sisi wa Afrika, wa Tanzania tunaishi bado kwenye familia ambazo zina mjomba, shangazi, binamu, hao wote tunahusiana nao na tunaishi nao katika maisha. Lakini pia haitoshi, tunafanya kazi maofisini, tunafanya kazi na watu tofauti, kuanzia wakubwa maofisini mpaka wadogo. Lakini pia wengine mnafanya biashara, biashara ambazo mnafanya kwa kuuziana bidhaa na watu mbalimbali, wa rika mbalimbali, wenye tabia tofauti, mnafanya nao kazi. Lakini tuna historia zetu za maisha tulivyolelewa, kuanzia toka tuko watoto wadogo, mapito mbalimbali tuliyopitishwa mpaka leo tuliko hapa. Lakini maisha ambayo tunayatazamia, tunayawaza, tunayafikiria miaka 10, 20 ijayo. Hayo yote kwa uchache nilivyosema, kuna wakati yanatuudhi, watu wanatuudhi, watu wanatukera, watu wanatufanya tunakuwa na chuki. Anaweza kaa ni mkeo au ni mumeo, lakini anakuwa ni sehemu ya kukufanya wewe uyaone maisha hayana namna. Kwa hiyo tukipata utulivu mzuri wa akili itatusaidia kuvuka hivyo viunzi vya hao watu, kuvuka hivyo viunzi vya kero, kuvuka hivyo viunzi vya kujihisi tuna chuki na husuda na watu, na mwisho tutakuwa bora kwa sababu tumevivuka hivyo viunzi. Utulivu wa akili unatusaidia kuweza kuwa baba bora nyumbani, unakusaidia kuwa mama bora nyumbani, unakusaidia kuwa shangazi bora, lakini pia haitoshi, na kusaidia wewe kuwa mfanyakazi bora katika ofisi unaofanya. Utafanya biashara na watu na hawatakuwa sehemu ya kukukwamisha. Lakini mtazamo zaidi ambao nataka tuzidi kuelewana ni kwamba kuna msongamano kichwani. Sasa misongamano ambayo inatokea katika maisha yetu ya kila siku, huwa tunatafuta mbinu za kuifanya hiyo misongamano isiwe sehemu ya kero na kutuzuia sisi kuwa maridadi. Tunaona hata kwenye barabara nyingi wanaweka taa za barabarani, kwenye sehemu nyingi wanajaribu kutengeneza njia 4 5 ili kupunguza misongamano. Tukirudi kwenye taa, tunajifunza kwamba zile taa ziko za aina tofauti. Kuna taa nyekundu, kuna taa ya kijani, kuna taa ya njano, na zote zina maana yake. Taa nyekundu inatuambia kwamba hapo inabidi usimame na wengine wapite, ambao wao kule watakuwa wamewekewa taa ya kijani. Na ikiwa imekaa taa ya njano, basi wewe utapita, lakini lolote litakalotokea hilo litakuwa juu yako. Ni vyema usubiri zamu yako halisi iweze kupita. Sasa kiuhalisia, katika istiari hii tunapaswa kuweza kuwa na hizi taa katika vichwa vyetu.
Msongamano ni mkubwa sana. Ninatoka hapa ninaelekea mjini, njiani kuna taa ambazo zimeniambia nisimame, lazima nisimame, alafu zikiniruhusu nitaendelea. Sasa katika maisha yetu, kwa kuwa tunaishi na watu wanatupa misongamano mbalimbali, hupaswi wewe kusimama kwenye taa hapo hapo nyekundu. Huyu mtu amekukera ukakaa hapo hapo Januari mpaka Disemba, umemchukia tu. Huyu mtu amekunyima kitu ukakaa hapo hapo tu, unasema fulani ameniharibia siku yake. Utakuja kugundua kwenye hizi taa ukikaa hapo hapo unasubiri mpaka nyingine, na kama ukaamua kukaa hapo hapo pasipo kuondoka ni nyekundu tu mpaka jioni, ina maana lengo lako la kwenda mjini litakuwa halijatimia. Lengo lako la kuishi hapa maisha unayoyafanya duniani na kuongeza tija katika jamii litakuwa halitimii, kwa sababu wewe umekaa kwenye taa nyekundu tu. Wewe una chuki tu na watu tu, wewe tu una hofu na vitu tu, wewe tu una mashaka na watu tu. Sasa lazima utafute njia mbadala kuweza kuzifanya taa zako zifanye kazi. Haipaswi uweze kumnunia mtu Januari mpaka Disemba. Na kuna wengine wanawanunia tu watu pasipo kuwa na sababu yote ya msingi. Mtu tu kapendeza, unachukiwa tu kwa sababu umependeza. Mtu tu kwa sababu tu ameweka nguo yake nzuri, basi watu wanajenga dhana ya kumuona hafai na kumuona kama anaringa na vitu kama hivyo. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha utimamu na ubora wa afya njema ya mtu unakuwa hauko sawa kutokana na jinsi anavyoitikia watu wanakuwa wanakutana nao katika maisha. Kwa tunatamani watu tuweze kuibeba hii dhana vizuri na itusaidie kuboresha mazingira yetu ya kazi, na tujue namna gani ya kuishi na kuwabeba watu jinsi walivyo, na tukaishi salama tu, tukawaachia. Wakati mwingine tunawapiga nyekundu, wakati mwingine tunawapiga tu ya kijani, lakini tunawaachia, tunazidi kuwafaidi katika upande mwingine. Mimi kuwa mbaya tu kwako haimaanishi ni mbaya na upande wangu mwingine wa pili ambao ni mzuri. Sasa tunaongea haya kukufundisha wewe uwe na namna nzuri ya kusoma pia upande wa pili wa watu. Watu wabaya kwako sio wabaya kwako, ni wazuri kwa watu wengine. Watu wazuri kwako ni wabaya kwa watu wengine. Pambana kujua sehemu nzuri ya mtu na ikakusaidia kuzidi kuwa bora katika maisha, na ukaisha maisha ukafurahia. Haujaja hapa kwa ajili ya kupishana na watu, umekuja hapa ili uyatengeneze maisha na yazidi kuleta maana na maana ya maisha yazidi kuonekana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, nashukuru sana kwa kutulia na kunitazama. Naamini umejifunza kitu kikubwa sana. Huenda wakati mwingine mtapata muda wa kuzungumza kwa mapana haya mambo, kwa sababu yanahitajika sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Asante.